Nakushukuru mwenyekiti kwa fursa hii ya kuchangia Wizara ya Maji, wizara muhimu kabisa. Kwanza niwapongeze wizara, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na wengine wote kwenye wizara hii kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Na ukiona kama kilio ni kikubwa hapa, si kwamba kazi hamfanyi, kazi mnafanya, lakini bado uhitaji ni mkubwa kweli kweli. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Lakini pia nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambazo anaendelea nazo na usimamizi mkubwa, hata wizara hii chini yake na wizara nyingine zote, mambo mazuri yanaendelea na nchi hii tunaona kabisa kwamba sasa mwelekeo tunaokwenda ni mwelekeo umenyooka, mwanga unaonekana kule mbele kwamba Tanzania mpya sasa inaonekana. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nije kwenye wizara yetu ya maji na mahitaji na changamoto ambazo tunazipata pale jimbo letu la Kondoa mjini. Toka nimeanza 2015 au tuzungumzie 2016 mwanzoni mpaka leo hii tunavyozungumza, tulikwisha idhinishiwa fedha kiasi cha bilioni 3.7 na mpaka sasa ambazo zimekwisha ingia zimelipwa kabisa ni bilioni 2.5. Hizo tayari kabisa zishapokelewa, bado kuna kiasi kidogo cha kulipalipa makandarasi. Na hapa tumechimba visima 10 ambavyo kati ya hivyo vingine vilikwenda kata za mjini ambazo ziko kama 3, kata ambazo ziko pembezoni ni kama 8 hivi, na kwenyewe tumesambaza sambaza kidogo. Katikati ya mji kwenye kata 3 tulikuwa mwanzo tunategemea maji ya chemchemi ya asili. Kulikuwa na tatizo kubwa sana. Tukaamini na fedha hizi zote ambazo zimeingia kule kwetu, basi tatizo la maji litapungua kweli kweli, kwa sababu pale katikati kwenye hizi kata tatu tumechimba visima 5 ambavyo vimeenda kuongezea upatikanaji wa maji ambao unaenda kucomplement ile chemchemi. Lakini nataka niwaambie Mheshimiwa Waziri, leo tunavyozungumza bado kilio ni kikubwa kweli kweli cha tatizo la maji, pamoja na kwamba tuna visima vipya 5 na vimesambazwa pale kwa Pakacha, vimesambazwa Kilimani, vimesambazwa Tura, vimesambazwa Tumbelo, maji yamesambazwa Wisi kwa Ntisi, lakini bado huu mzigo wote tulitegemea sasa ule mzigo uliokuwa ukienda chemchem ungepunguza uhitaji, basi hii mitaa mingine ibaki ina nafasi, ina maji ya kutosha, lakini sivyo. Sasa mimi ushauri wangu ni nini? Inaonekana liko tatizo la wazi kabisa katika utekelezaji wa hii miradi kwamba labda zile design zinazofanywa za usambazaji, idadi ya matenki, urefu wa mabomba, idadi ya vizimba, huenda kuna tatizo wakati wa design. Wasanifu wetu wanapofanya kazi, inabidi wizara isimamie kwa karibu sana kuona design hizi ni efficient na zitakuwa effective. Sasa hebu fikiria, bilioni 2.7 imeingia na bado kilio cha maji kipo kikubwa mitaa ya Mnarani, mtaa wa Miningani, mtaa wa Ubembeni, mtaa wa Maji ya Shamba, ambapo ndio mjini katikati, kilio ni kikubwa kweli kweli. Hapa ni kuombe Mheshimiwa Waziri, hebu tufanye utaratibu, turudi tufanye kazi na timu, labda injinia wa mkoa, lakini na kule halmashauri kwetu tuone tatizo liko wapi. Tatizo liko wapi? Kwa nini tumesha pump hela nyingi hivi alafu bado tatizo la maji ni kubwa? Kwa kuongezea, tulikuwa tumeomba pia fedha kiasi cha bilioni 4 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya maji pale mjini katikati. Ilifanywa design nzuri tu. Sijui sasa kama wizara na yenyewe imeihakiki ile design. Tumeleta lile andiko pale kwetu pale wizarani, mpaka dakika hii niki compliment yale niliyokuwa nikiongea mwanzo, inawezekana hata haya maji ambayo tayari tumeshakuwa tukiyasambaza kupitia visima vipya na ile chemchem, chanzo cha maji cha chemchem, inawezekana yasiweze kukidhi au kusambaa vizuri kama fedha hii ya ukarabati ya miundombinu isipopatikana. Tunawaomba, tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana huku nyuma, kama tumekula ng'ombe mzima, tumebakiza mkia, maji hela imeshaingia ndani, lakini wananchi hawanywi maji. Nisisitize kwenye hili, Kwamba kuna umuhimu mkubwa kupata zile fedha za ukarabati wa miundombinu ya maji. Miundombinu hii ilijengwa mwaka 1972 wakati mji wetu wa Kondoa una population ambayo ilikuwa labda haizidi watu 20,000. Leo hii tuna population ina watu 50,000. Haiwezekani ikawa inatosha. Lakini pili, imeshakuwa chakavu. Ina
Asante Mheshimiwa Edwin Sannda.
sana kwa kiwango hiki hela ile tuipate. Nakushukuru na naunga mkono hoja.
Asante.